20 tulikuja hapa kuwaombeni kura. Kuna changamoto ya elimu, haijalishi ni mwana CCM ataipata changamoto hiyo, haijalishi wewe ni chama gani utakutana na hiyo changamoto. Hata kama wewe ni Mkristu, changamoto ya elimu kama hakuna walimu, hiyo changamoto pia itakuhusu kwa watoto wako. Kama shule zipo chache, watoto wetu wanakosa elimu, changamoto hiyo inakuhusu. Kwa hiyo hapa tusizungumzie ushabiki, tunazungumzia mustakabali wa jimbo letu la Shinyanga mjini. Wakati tunaingia madarakani 2020, mlipotuamini kwenye sekta ya elimu, nilikuta kuna upungufu wa shule zaidi ya 15, shule za msingi za 7 na shule za sekondari kama 8. Katika kipindi hicho, niwaambie kazi tuliyoifanya kwa kipindi cha miaka 5, tumefanikiwa kukua kwenye sekta ya elimu kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan, mbunge wako Katambi na madiwani wa CCM. Tumefanya kazi kubwa. Akisi ya mahitaji ya shule yaliyokuwepo, bajeti iliyokuwepo kipindi hicho ilikuwa ni shule mbili, moja ya msingi, moja ya sekondari. Lakini katika kipindi hicho tumefanikiwa kujenga shule 10 mpya za sekondari 5, lakini pia za msingi shule 5 mpya katika kipindi cha miaka 5. Na katika kipindi hicho hicho shule za sekondari zilizokuwa kidato cha 4 tumezipeleka kidato cha 5. Shule yetu ya Rajani na shule ya Old Shinyanga. Na nyongeza yake kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan na mimi mbunge wenu Katambi, tukapata fedha nyingine kule shilingi milioni 600 na Old Shinyanga milioni 500 na kitu. Tumezipandisha hadhi, sasa ni shule za bweni ili wananchi wa Shinyanga wasipate changamoto. Haya yote yanamhusu mtoto wako wewe, uwe chama chochote, uwe mwana CCM usiwe mwana CCM, uwe mshabiki wa Yanga au Simba, mtoto wako kwenda kusoma pale Old Shinyanga ni haki yako. Jipigie makofi we mwenyewe. Lakini kwenye sekta ya elimu hiyo hiyo tukasema kwamba hapa kuna changamoto ya mzunguko wa fedha na watoto wetu lazima waende wakasome kwenye mikoa ya watu wengine. Tukasema lazima tuhakikishe tunapata chuo kikuu. Dr. Samia Suluhu Hassan huyu na mbunge wako huyu pamoja na madiwani hawa pamoja na mabalozi wa CCM na wenye viti wa mitaa, vitongoji na vijiji ambao nyinyi mmewachagua, tukahakikisha tunaweka mpango, na mimi lilikuwa jukumu langu kwenda kutafuta fedha ili tupate chuo kikuu. Tukapata dola za Kimarekani 500,000 ambao ni sawa na shilingi bilioni 1.3. Sasa hivi chuo chetu pale cha ushirika Moshi kinajengwa, kiko pale Kizumbi. Ukifika pale sasa hivi utakuta majenzi yanaendelea, tutapata wanafunzi zaidi ya 3,000. Na wanafunzi hawa wanaweza kuwa mwana Shinyanga, lakini faida ya matumizi ya fedha katika fedha zinazopangwa kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zaidi ya shilingi bilioni 788.3 tutazipata Shinyanga, kwa sababu pesa hizo watapewa wanafunzi na watazitumia wakiwa hapa Shinyanga. Mpigie makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika sekta nyingine hiyo tukaongeza chuo kingine cha serikali za mitaa, majengo ya Shireku mnayajua, kipo pale kinafanya kazi na tulizindua na Mwenge wa Uhuru. Tumewapa kiwanja na tutategemea kwamba hivi karibuni mtakapotupigia kura tarehe 29 Oktoba tutaenda kuhakikisha tunaomba fedha ili chuo hicho kijengewe majengo yake ya kudumu. Kwa sasa wamepanga Shireku. Tukapata chuo kingine cha chuo cha sayansi shiriki pale Kolandoto, ambapo wapo watoto wetu wanasoma na tayari wanatoa level ya diploma na mkopo wa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan unatoka pale. Katika sekta ya elimu hiyo hiyo, hawa watoto walio pale kwenye serikali wanaouza mama zangu, mama lishe, boda boda, kwenye maduka, mnapata wateja kwa sababu wanunuzi wapo. Tumewaleta wanafunzi ambao wanapewa pesa ya matumizi. Katika sekta ya elimu hiyo hiyo tumeendelea kupata tena chuo kingine cha madini cha wawekezaji binafsi, kipo hapa Shinyanga, kiko pale ushirika. Lakini pia kwenye sekta hiyo hiyo ya elimu tunakusudia katika mwaka ujao kupata shule nyingine tena mpya, shule za msingi na shule ya sekondari. Kama mmemsikia Zamda, naomba hapa niwahakikishie tutapata. Piga makofi mengi kama mnakubaliana na mimi. Sasa hiyo ni sekta ya elimu, na yapo mengine mengi ukiacha madarasa, matundu ya vyoo tuliyoyaongeza, kuongeza walimu, kuongeza vitabu ili wanashinyanga waweze kusoma, hata mtoto wa maskini aweze kusoma. Hiyo haki ipo kwa sasa Shinyanga, tofauti na miaka 5 iliyopita. Lakini tunahakikisha Elimu bila malipo, ambayo ni hakuna malipo kwa mzazi kumpunguzia na kumletea nafuu, lakini serikali inalipia zaidi ya shilingi bilioni 27 kila mwezi kuhakikisha watoto wako wanasoma. Nani ambaye amepeleka mtoto wake akafukuzwa shule ya msingi? Nyosha mkono juu. Awe mtoto wa Chadema atasoma, awe mtoto wa mzazi ambaye yuko ACT atasoma, awe mtoto wa yeyote yule atasoma. Pigeni makofi Chama cha Mapinduzi. Fupi, na nitaeleza kwenye mikutano mingine. Kwenye sekta nyingine ni ya afya. Wakati tunaingia madarakani hapa, hospitali yetu ya Mwawaza ulikuwa msingi. Uongo kweli? Nyinyi wote mashahidi, Ndala na Masekelo mnajua. Tukatafuta fedha kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan na mbunge wenu Katambi pamoja na madiwani. Tumejenga leo Mwawaza inafanya kazi, mnapata fedha ambayo umejenga vibanda karibu, tunatibiwa hapo. Una ugonjwa ambao ulitaka kwenda Muhimbili kwa kutumia gharama nyingi za nauli na hela ya chakula, gharama za kumlipia anayemwangalia mgonjwa, gharama za matibabu, unaenda mbali kwenye mikoa ya watu. Leo unatibiwa Mwawaza. Una haja ya kwenda Bugando, una haja ya kwenda hospitali nyingine yoyote, ukienda ni uwezo wako au ni hamu, lakini matibabu yote yanafanyika hapa Mwawaza. Makofi mengi kwako wewe mwenyewe pia. Uamuzi mlioufanya 2020 haukuwa wa bahati mbaya. Mmefanya maamuzi ambayo yamewapeni faida. Hapo leo kwenye hospitali yetu ya Mwawaza tuna mashine zote za kisasa za kupima ugonjwa. Ukiingia pale unapimwa uwe ubongo, hatukufumui kichwa, unaingiza kichwa chako, kama ni tumbo unaingiza mpaka na tumbo, na utumbo wako tunausoma kwenye mashine. Unaingia pale kwenye mashine inaitwa MRI, tunakusoma kila kitu. Hata kama una ilizi inaonekana, wanasema hiki iko nje ya mwili, tunaangalia cha ndani mle. Piga makofi wenye ilizi. Shinyanga oye! Tuna mashine nyingine tena za kisasa. Tumeweka mashine pale inaitwa CT scan, ambayo nayo inaweza ikakuskani na ikajua matatizo yako wapi. Hauhitaji kumpasua mtu. Zamani zilikuwa zinafanyika operation ya mtu anaumwa kichwa, alikuwa anaumwa goti, mnakumbuka kipindi kile akafanyia operation ya kichwa. Sio katika serikali ya Dr. Samia. Tumeleta CT scan, ipo hapa Mwawaza. Mkitaka hata kwenda kupiga picha tunawaruhusu, nendeni mkapigie picha pale. Tuna mashine za x-ray tumezileta, ziko hapo. Tuna mashine nyingi za kila aina, mpaka ECG inayopima umeme wa moyo. Nani anajua moyo wake una umeme? Mnajua kama una umeme wewe? Unatembeaje kama huna umeme? Umeme wa moyo ndio yule unaoupa nguvu moyo wa kusukuma damu. Unasukuma damu chafu inatolewa, inapelekwa, inasafishwa, na ile iliyo safi inarudi, inapewa oksijeni, inazunguka kwenye mwili. Na ndio maana unafumbua macho unaona, ndio maana unaweza kutembea, ndio maana akili yako inaweza kufikiri, kwa sababu tuna mashine za kisasa. Ukipata changamoto yoyote tunaenda kukutibu pale. Mwawaza imekuwa ni mjini, imekuwa kama Ulaya. Mwawaza na Masekelo, mnapaswa kujivunia watu wa Mwawaza, mnapaswa kujivunia watu wa Ndala, lakini pia watu wa Masekelo, kwa sababu mko karibu na huduma hiyo. Na faida nyingine ambatano nitazitaja baadaye. Jipigieni makofi kwa uamuzi wenu mzuri wa kura 2020. Niendelee ama nisiendelee? Kwenye sekta hiyo hiyo ya afya, katika kipindi cha miaka 5 nimefanikiwa kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa mashauriano yetu, mimi ndiye napeleka matatizo kule na madiwani hawa, tumeweza kujenga zahanati zaidi ya 9 katika kipindi cha miaka 4. Muulize Sengi wako Nelahe. Shinyanga oye! Shinyanga oye! Niendelee ama nisiendelee? Zahanati 9, na tunaendelea kuhakikisha kwamba katika kila kata tutakuwa na zahanati. Lakini pia katika sekta ya afya hiyo yote, zahanati hizi zinawasaidia mama zetu wajawazito, hata mama yetu yoyote, na watoto na wazee, watu wenye ulemavu wanapata huduma leo kwenye zahanati zetu, lakini pia hospitali zetu. Piga makofi kwa ajili ya kura yako nzuri ya 2020. Lakini pia tumeendelea kuweka mkakati wa kuhakikisha tunaboresha sekta ya afya pale kwenye hospitali zetu za vituo vya afya. Mnafahamu hapa tuna vituo vya afya Kambarage ambayo tumeiboresha, tumeipelekea mpaka na lami. Kuna x-ray tumeweka pale, x-ray mashine. Tumeongeza jengo la outpatient department pale, jengo la mama na mtoto tumejenga kwa zaidi ya milioni 500, tumeboresha.
Na maboresho mengine yanaendelea, ukuta unajengwa, wadau mbalimbali wanafanya kazi hiyo, na sisi tulio kwenye majukumu haya tunaendelea kusukuma kuhakikisha huduma zinapatikana kwa Wanashinyanga. Lakini pia katika eneo jingine, kwa sababu ya zahanati, hospitali yetu kituo cha afya hakitoshi, tukaongeza kituo cha afya kwa ndugu zangu pale Old Shinyanga.